Yao nyumbani dhidi ya Azam FC kutoka nchi jirani ya Tanzania. Naibois wameanza rasmi kunoa makali ili kujitayarisha kwenye mechi ya mkondo wa pili nchini Tanzania. Azam FC ilitandika Nairobi United mabao 2-1 siku ya Jumapili katika uwanja wa Nyayo, huku kocha mkuu wa kikosi hicho Salim Ramadhan akitarajia kupata ushindi ili kufuzu kwenye hatua ifuatayo ya kombe la shirikisho la bara Afrika CAF.
We played very well. What went wrong was the mistake that we had, some few mistakes which the mistake did punish us. And of course, in that level, doing such kind of mistake, it's not allowed. But yeah, I can say the boy are growing day by day. But if we can contain Azam like that, then it means that there's a maturity that is coming in slowly, slowly in the team. It's good, as you see. We had a rest on Monday. Then, of course, yesterday we had some light training session. From today, we try to push. Then we have some few days, Thursday, Friday, Saturday, before we play on Sunday at 7 p.m. in the evening.
Tunaenda ku give all cause bado kuna chance. Tuko na point 9 bado tunafaa kupigania, so there's still a chance. So huko tunaenda kupeana kila kitu. Hopefully God atatupea, ata play part yake, sisi tuta play yetu, tuachie God hiyo ingine.